Isipokuwa inafutwa kwa moyo wa mtu mwovu. Fima maana hadha alhadithi kwamba idha raaita insanan qalbuhu khalin min arrahma fa'lam biannahu shaqish. Ukimwona mtu huruma huruma hana, ukimwona mtu sifa hii hanayo katika tabia zake, ni jitu lisilokuwa na huruma, tambua kwamba yuko ala shafa jurufin har, yuko katika ukingo ukingo, na moja kwa moja anaingia pahala pabaya, kwa sababu Mtume anasema la tunzau rahmatu illa min shaqi, huruma hauondoshwi isipokuwa kutoka kwa moyo wa mtu shaqiyun, yani kinyume chake ni saidun, mwema. Saidun mwema, shaqiyun mwovu. Kwa hiyo la tunzau rahmatu illa min qalbi shaqi, rawahu Abu Dawud. Usije ukawa katika dunia hii wewe ni Muislamu kwa jina, na hilo limetabiriwa kwamba la yatiyanna zamanun ala nnas lan yabqa min alislami illa ismu wa min alqurani illa rasmu, zitafika zama kwa watu hautobakia Uislamu isipokuwa majina tu. Watu watakuwa wanajinasibisha au wananasibishwa katika Uislamu kwa birth certificate zao, huyu jina lake fulani bin fulani, majina ya Kiislamu, lakini vitendo, muamalati wao, kuuza kwao na kununua, way of life yao, kila kitu chao, laisa fil islami min shay. Yeye yuko huku na Uislamu kwa upande mwingine. Hizo sio ndo zama tunazoishi sisi, bali utakuta mtu anajisifia juu ya tabia zake hizo za kukosa uungwana na tabia za Kiislamu. Huruma imetolewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahihi aliyosimulia Imamu Tirmidhi wa sahahahu, sema hadha hadithun hasanun sahih an Abdillah ibn Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasemaje? Arrahimuna yarhamuhum rrahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mtume anasema katika hii hadithi, wale wenye huruma, wenye sikitiko na wenzao, waliojawa na huruma ndani ya nyoyo zao, arrahimuna yarhamuhum rrahman, jaza yao nao watalipwa huruma kwa kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikurehemu.